Ni utalii wa mashindano ya jahazi ambayo yanatumia upepo katika hifadhi ya taifa ya Saadani ambayo yamejumuisha jumla ya wanachama 50 wa Yacht Club wakitokea kisiwani Zanzibar hadi katika hifadhi hii, ikiwa ni pamoja na kuhamasisha utalii wa ndani na nje. Ni jumla ya majahazi 25 yanayotumia upepo bila kutumia mafuta na kuhimili bahari kuu yakiwa na watu 50. Mashindano haya yanafanyika kila mwaka, yanayoratibiwa na Dar es Salaam Yacht Club, yaliyoshirikisha mataifa tofauti tofauti. Kiongozi wa msafara huo Roland van der Ven anaelezea malengo na matarajio yao, huku akifurahishwa mashindano hayo kufanyika katika hifadhi ya taifa ya Saadani.
Tunafanya race kila mwaka boat 20, 25, lakini mwaka jao tunapenda to have a race kubwa with boats from all over the world, maybe the hobby world. Tunaangalia kama ni possible kukaa hapa to have the race here. Kufika ya Saadani ni nzuri. Hii ni mara ya pili tumefika hapa kwa sababu bahari ni nzuri, beach kubwa, tunaweza kufika bila changamoto. So ni nzuri na lodge ni nzuri, watu wanaweza kupumzika kidogo, kuangalia wanyama. So ni nzuri kufika hapa.
Kisha nilizungumza na baadhi ya washiriki.
When we first came to Saadani last year, so I'm glad to be back. It's only twice that I've been to Saadani, last year and this year, and now we're back. This is Tanzacat. Tanzacat's an event that's been going on for 22 years. It was started by the Commodore of Dar es Salaam Yacht Club 22 years ago. And it's an event that we have some bay racing in Dar es Salaam, and then we race to Zanzibar, and then along the coast of Zanzibar, and then back to mainland. And it's very, very popular, as you can see. People love it. We're very glad to be at Saadani again, and I hope we'll come again next year. We'll bring our guests from South Africa and international guests. And interestingly, this year, we have 16 nationalities sailing with us today, which I think is wonderful because they go home and they talk about it. Everybody talks about it, and they will talk about Saadani, I'm sure.
I take part in the Tanzacat sail this week. We have come from Dar es Salaam and we went to Zanzibar, and then today we just arrived in the beautiful Saadani National Park. Ninapenda sana the national park, and asante sana for having us.
And I've come to this event probably 6 or 7 times, and every year is fantastic. Beautiful, beautiful sailing, beautiful people, nice resorts, and everybody really enjoys themselves when they come up here. Yeah, this is the first time we've been here, so I haven't seen it, but looks very nice. The beach is nice, people are nice, very helpful. So we're looking forward to our stay here. Yeah, and next year we'll tell more people to come. Yeah, sure.
Halife Mpandi ni miongoni mwa Tanzania aliyebahatika kushiriki mashindano haya makubwa.
Mimi ni mwalimu wa mchezo wa mashua na pia vile ni mchezaji, na sio mara yangu ya kwanza kufika hapa Saadani. Ni sehemu nzuri kama unavyoiona, beach safi, na wageni wengi hupenda kuja hapa katika mashindano haya, hasa kuja kuangalia mbuga za wanyama na mambo mengine mengine mazuri. Na iko fursa kwa Watanzania pia kujiunga na mashindano haya, kwa sababu unaona vivutio vingi, unatembea sehemu nyingi nyingi tofauti tofauti. Nipende kuchukua fursa hii kwa Watanzania kuja Dar es Salaam. Tuna vyuo vingi ambavyo vinafundisha mchezo wa mashua, lakini pia vile vile mimi napenda sio tu wa enjoy wageni, lakini Watanzania na wenyewe pia vile vile washiriki kwa wingi, hususan mwakani tarehe kama hizi. Huwa mara nyingi yanafanyika mashindano haya Mwezi wa 10, ya mwanzoni mwa mwezi wa 10 au mwishoni mwa mwezi wa 9. Kwa hiyo tunawakaribisha sana Watanzania wenzetu kujiunga na mashindano haya.
Ni fursa ya kipekee ambayo imepatikana katika hifadhi ya taifa ya Saadani. Ukiangalia ni mbuga ya kipekee katika ukanda wa Afrika Mashariki, imeunganisha fukwe na bahari ya Hindi. Hivyo kufanyika kwa mashindano hayo katika hifadhi hii kutafungua fursa mbalimbali, kama anavyoelezea kamishna msaidizi wa uhifadhi wa hifadhi ya taifa ya Saadani, Ephraim Mwangomo.
Leo tumepokea majahazi ya watalii wametokea Zanzibar na wamekuja kukatisha bahari kufika hapa hifadhi ya taifa Saadani. Yako zaidi ya majahazi 20 ambayo yamekuja kwa kutumia upepo. Kwa hiyo kundi kubwa la hawa wana majahazi waliokuja wameweza kufanya huu utalii wa baharini na kufika katika hifadhi yetu ya taifa ya Saadani. Kwa hiyo kitu ambacho ni cha kipekee kuhusu hifadhi yetu ni hifadhi pekee hapa nchini ambayo mbuga inakutana na bahari. Kwa hiyo hapa tunaona utalii huu wa bahari unaungana na mbuga ya taifa ya Saadani. Leo hii watalala hapa hifadhini kwetu na kesho wanaendelea na safari yao kuendelea kule kwenda Dar es Salaam. Kwa hiyo tuna tunu ya kipekee katika hifadhi ya taifa Saadani ambapo ekolojia za bahari, mbuga, mto Wami vyote viko katika sehemu moja, ambapo huko utaona wanyama, utaona viumbe bahari na utaona wale wanyama wengine ambao wanapatikana kwenye mto Wami, wote wako kwenye hifadhi yetu ya taifa ya Saadani.
Athumani Mbae ni afisa utalii wa hifadhi ya taifa ya Saadani, anasema
Nawahamasisha Watanzania wote ambao wanapenda huu mchezo wa mashindano ya mitumbwi waje pale Msasani Club wajiunge na hiyo club kwa ajili ya mashindano ya mwaka ujao. Lakini pia hii itakuwa ndo mara ya pili na mara ya tatu mwakani itafanyika, na itakuwa ni endelevu, na wageni wameenjoy mazingira safi, wamesafiri vizuri, hawajapata shida, wamefurahi sana na wako tayari mwakani kushiriki na kuwaalika wageni wengine. Hao wageni wametoka mataifa mbalimbali. Hivyo ni fursa ya pekee ambayo sasa hivi inapatikana Saadani, na ukiangalia Saadani ni mbuga pekee katika ukanda wa Afrika Mashariki ambayo imeunganisha fukwe ya bahari ya Hindi. Fukwe hii na bahari ya Hindi inaunganisha miji mikubwa Tanga, Dar es Salaam, hali kadhalika Zanzibar. Kwa hivyo kuna fursa ya mchezo huu wa mashindano ya mitumbwi kufanyika kila mwaka.
wageni hao walilala katika hifadhi ya taifa ya Saadani na kufurahia mazingira mazuri yaliyopo ndani ya hifadhi.
Hawa ni baadhi ya wageni kati ya 50 waliofika hapa hifadhi ya taifa ya Saadani wakitokea Zanzibar na mitumbwi yao wakiwa wanashindana. Na hapa tuko hifadhi ya taifa ya Saadani kwenye fukwe, na hapa unapoona tumewaandalia moto kuhakikisha kwamba tangu asubuhi wametoka kule Zanzibar wamepata baridi, na hapa wanakuja kuota moto bonfire ambayo inafanyika huku beach, wakienjoy fukwe na hali kadhalika wakipasha mili yao joto. Kwa hivyo unaweza ukawaona wageni wanavyoenjoy, na hawa ni baadhi, bado wengine wako kwenye lodge nao wanakuja kuja kuota moto hapa usiku. Hii ni Saadani National Park, na hapa tunawakaribisha wageni wote waje kuenjoy utalii.
Na hivi ndivyo hali ilivyokuwa, wageni hao wakiondoka katika hifadhi ya taifa ya Saadani kuelekea Lezira Gungu, wakipitia njia ya Bagamoyo, na safari yao watamalizia Msasani jijini Dar es Salaam. Mashindano haya yatasaidia kufungua fursa mbalimbali na kutangaza fursa hizo zilizopo katika hifadhi ya taifa ya Saadani ili kuendelea kuvutia watalii wakiwemo watalii wa ndani pamoja na nje. Mimi ni Ibrahim Kunoga, Global TV.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde.